Siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kuwaponya vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kuondoa magonjwa ambayo yamekuhangaisha kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kuliokoa boma ambalo limekuwa ngumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kuondoa utasa ambao umekutesa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wanyofu watapata furaha mpya kwa Mwenyezi Mungu, na maskini wa watu watashangilia kwa furaha kwa sababu ya Mungu mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Siku hii ya leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kushuka katika hili hekalu na kutenda yale ambayo anafaa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo anaenda kutenda, maadui zako watakuja kushangaa wakisema ni nani ametenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mwenyezi Mungu aliye juu, Mungu muumba wetu, Mungu aliyetuumba akatuleta katika hii dunia, ndiye anayeenda kutenda yale yote, kuondoa magonjwa ambayo yamekutesa kwa muda mrefu, kufungua vifungo ambazo zimekufunga kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
So yale ambayo yamejificha ndani yako
Majitu makatili yataangamizwa, wenye kumdhihaki Mungu watakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kuondoa waganga ambao wamekutesa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kusimama na kupigana na kanisa letu la New Life. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa ambalo tumepigana vita vikali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wametukemea ili tupate kutawanyika, lakini Mwenyezi Mungu amesimama nasi na anaenda kusimama nasi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachawi ambao wanainuka, kuna wale ambao wanatumwa ndani ya ile hekalu na madawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hii ya leo ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kuwaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anaenda kuinuka na atatutendea kama si wenyewe tutakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tutakuwa na imani, Mwenyezi Mungu atatutetea, ataondoa magonjwa yote ambayo yametutesa. Bwana Yesu asifiwe. Atapigana na hekalu letu, atatusimamisha katika mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Atatuondolea hayo madhabahu ambayo hayafai ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Ataondoa watakatifu wote ambao wanaweza kuinuka kutenda kazi ndani ya hili hekalu, na ashushe Roho wake Mtakatifu akatende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
hii ya kwamba siku ya
Wote wanaotea kutenda maovu watatokomezwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanafikiria kuinuka kwao ili wakaangushe hili hekalu, Mwenyezi Mungu anaenda kuondoa mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanageuza makanzu na kukemea hili hekalu ili kapate kutawanyika, Mwenyezi Mungu anaenda kuondoa siku ya leo, na Mwenyezi Mungu ataondoa kama tutasimama katika pengo lake na kutenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ataondoa wachawi wote ambao watainuka mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maboma ambayo yamefungwa, kuna watu ambao wamefungwa hata uzazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Mwenyezi Mungu anaenda kuwafungua kama tutakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu atatufungua kama tutasimama na kumuita jina lake, naye ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Watatoweka wale wanaopotosha kesi ya mtu mahakamani, watu wanaowafanyia hila mahakimu, na wasemao uongo kuwanyima haki yao wasio na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu anaenda kutuondolea wale watu ambao wanasema maneno ambayo hatutendi ndani ya hili hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale huko nje wanasema ya kwamba hatutendi kazi kutumia Mwenyezi Mungu, bali tunatenda kazi kutumia na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliye juu, Mungu aliyetuumba akatuweka katika hili hekalu, akatupa mtumishi wake ambaye anatenda kazi katika haya madhabahu, ni Mwenyezi Mungu anaenda kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliyemkomboa Abrahamu asema hivi kuhusu wazao wa Yakobo: wazao wa Yakobo hawataaibishwa tena, hawatainamisha vichwa vyao tena kwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ataenda kututendea, atasimama nasi. Bwana Yesu asifiwe. Atapigana vita ambavyo Sisi hatutapigana, bali ni yeye atakayepigana vita ambayo na watu ambao wanaomba maombi mabaya kuhusu hekalu letu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu atapigana nasi na atawaondoa hao maadui. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa giza wanaoingia ndani ya hili hekalu na madawa, Mwenyezi Mungu anaenda kuwaondoa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati ambapo wataingia ndani ya hili hekalu na madawa, mtawaambia, wana manabii watawamwambia ukweli na atapata kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Watakapowaona watoto wao, watoto niliowajalia mimi mwenyewe, watalitukuza jina langu mimi, Mtakatifu wa Yakobo. Watakuwa na uchaji wangu mimi, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wakati ambapo tutaona watoto wetu tutasimama kulitukuza jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikiwa mmoja wao, wakati ambapo nalea huyo mtoto nasimama nikimwambia Mungu ya kwamba amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Na nazidi kumuomba aende azidi kunitendea, kwa maana pale ambapo palikuwa pagumu aliinuka na akasimama na akanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi kupata huyo mtoto, bali ilikuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Yalisemwa mengi, yakanenwa mengi, lakini Mwenyezi Mungu alisimama na akanitetea. Bwana Yesu asifiwe. Waliopotoka rohoni watapata maarifa, na wenye kununa watakubali kufunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Waliopotoka rohoni watapata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umeumia katika moyo wako, siku hii ya leo Mwenyezi Mungu anaenda kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na wenye kununa watakubali kufunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umenuna, ukubali kufunzwa na Mwenyezi Mungu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mtumishi amesimama na kukurekebisha kila ambacho umetenda ambacho hakifai, unahitaji kukubali na Mwenyezi Mungu akakutumie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umeenda kinyume, usimame uite Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupigania na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusimame tukamuite Mwenyezi Mungu kwa haki na ukweli, na Mwenyezi Mungu atazidi kututendea na kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tusitembee katika giza, tusiende katika waganga tukisema ya kwamba Mwenyezi Mungu hatuoni. Utaenda ukisema ya kwamba mtumishi anioni, bishop anioni, hata kiongozi anioni, lakini Mwenyezi Mungu aliye juu, Mungu aliyekuumba, anaona yale ambayo unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatembea katika usherati wakisema hakuna anayeniona, lakini Mwenyezi Mungu aliyemuumba akamleta katika hii dunia anaona yale ambayo anatenda na atamhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaingia katika hekalu unahitaji kumuomba msamaha ukatubu na Mwenyezi Mungu akakutendee. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama boma lenu limekuwa gumu, usichoke, endelea kumuita Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye aliye juu, Mungu ambaye alikuumba akatuleta katika hii dunia, atazidi kukupigania na atakutendea, na hilo boma ambalo ni gumu litakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Nena mbele za Bwana, mwambie Bwana niko mahali hapa,
Tutaenda kitabu cha Petro wa kwanza 4.
niwe nuru, nisaidie kuangaza. Naomba niangaze kwa sababu bila Mungu sita.
Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umetembea katika waganga, umetembea katika usherati, umetembea katika wachawi wote, Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo ndio siku ambayo ukiingia katika toba ukamwite Mwenyezi Mungu na utaanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadamu Kristo aliteseka kimwili, nanyi pia mnapaswa kujiimarisha kwa nia hiyo yake. Maana mtu akishateseka kimwili hahusiki tena na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Wengi wetu tumetembea katika dhambi ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetembea katika njia ambazo hazifai mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunafaa kuteseka jinsi Mwenyezi Mungu alivyoteseka. Tunafaa kuingia katika mafungo jinsi Mwenyezi Mungu aliingia katika mafungo na akaokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kuingia katika mafungo kila wakati, tumuite Mwenyezi Mungu kila wakati, tuingie katika hekalu lake kila wakati na atatutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiachie mtumishi au manabii tusikisema hao ndio watakaotubebea imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao pia wako na majukumu ambayo wanahitaji kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao pia maboma zao ni ngumu, wanahitaji kumuita Mwenyezi Mungu na wakapigane. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu asimame katika pengo lake mwenyewe, anajua kile ambacho kinamuumiza ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama ukumuite Mwenyezi Mungu atakuokoa na atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu aliyejua akakuweka katika hii dunia hawezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tumuite Mwenyezi Mungu kila wakati, kila usiku, kila mchana, tumuite Mwenyezi Mungu naye atasimama na atapigana. Bwana Yesu asifiwe.
Moto ambaye Baba alitangaza.
Tangu sasa basi maisha yaliyobakia kuishi hapa duniani yanapaswa kuongozwa na matakwa ya Mungu, sio na tamaa za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba maisha ambayo yamebaki hapa duniani ni maisha ambayo tunafaa kumtumikia Mwenyezi Mungu, tumuite Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Si maisha ambayo tunafaa kutembea katika waganga, tunafaa kutembea katika usherati. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuacha hayo mambo yote na kumuita Mwenyezi Mungu na akapigane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo utatembea katika waganga, utatembea katika wachawi, ukimuita Mwenyezi Mungu hataitika. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hayo ambayo hayafai mbele zake Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo utaacha kwenda kwa waganga na umuite Mwenyezi Mungu kwa ajili ya boma lenu, Mwenyezi Mungu ataitika na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo umeteseka na magonjwa huko nyuma na ujue ulitembea katika waganga ukawa ili ujue kila ambacho kinakutesa ama ujue ule ambaye anahangaisha mwili wako ama boma lenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo tuache hayo mambo na tuanze maisha mapya na Mwenyezi Mungu atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hayo tu, mkapate kubarikiwa.